Aki Angel Michael kweli, hata mwezi nitetea kwa papa. Aki ayayayaya, unitetee tu kwa papa, yani nisifike hapa na maisha aki. Yani mimi tu ndio nimeanza kukua hivi mpaka nafikiria tu acha heri tu basi hata nikuwe tu mtu wa kuokota okota hapa vitu. Mi ndio maisha inanisukuma hapa, hata heri tu ningekaa ushako na kumwanaume kwenye unanitanganya hapa sahii hata kupatikani aki yangu.
Mimi ni Akineta. Akineta! Akineta!
Aki Angel Michael kweli umeshaambia papa. Nilikuwa tu nilijua Yesu hawezi niachilia. Aki wewe.
Akineta. Unajua nimepata 1722,000 nini?
Aki unajua vile nimekuta mtalipani.
Missed call zako nini? Eh.
Aki wewe.
Eh.
Aki wewe mtalipani.
Nini kwani umekuwa chokora?
Hapana.
Unakaa kwa takataka.
Nilikuwa tu ndio najaribu script fulani na ni kama ilikuwa inaivana.
Ni nini paki ni ya nini?
Kumbe ulikuwa na ukweli tu, wacha nikwambie ukweli.
Eh.
Najua nilifukuzwa kazi. Sasa hata ukiniangalia hivi mimi sina chakula, sina mavazi, sina pa kulala,
Huna kazi.
sina kazi.
Siwaambie serikali kutafutie kazi sasa. Mimi mwenyewe hata kazi yangu ni ya kibarua hapa na pale.
Fikita, sasa mi kwanza ile kitu tu ningeomba.
Eh.
Nakumbuka ile pesa yenye nilikuwa nakupatianga hiyo kitambo 5K kila mwezi uniweke.
Kani?
Si nilikuwa nakupatianga pesa ya kila mwezi nakupatia 5,000 miezi 6 sasa zikaisha. Hiyo na hesabu iko na 30,000 na ni hata uliniambia itakuja na interest. Mi hata sina haja na interest, nataka tu nipatieko tu hiyo 30.
Ulikuwa unanitumia pesa
Nilikuwa nakupatia, sikutuma.
kwa mkono ama wapi, cheka ama ache?
Fikita. Fikita, si ni wewe ulikuwa unaniambianga nikuletee pesa.
Fikita mimi ama kuna mtu mwingine?
Kwani kuna mtu mwingine mkani na ni wewe tu najua mtalipani.
Nana aliona?
Aki wacha jokes, aki wewe.
Nana aliona? Kuna evidence wapi?
Aki Victor acha jokes. Sasa hii niko serious. Sasa hii niko serious Victor.
Mimi sikumbuki kunipeanga pesa nikuweke.
Victor unanipepa wewe aki Victor.
Ama tuende kotini basi.
Kwani Victor uko serious? Si ni wewe uliniambianga tu vizuri nikipewa mshahara na kuletea 5000.
Najua basi pia mambo ya last year pia wewe ndio nimeanza kukumbuka kumbuka, lakini sasa pesa mimi so ungenikumbusha ningekupea pesa, zilikuwa ready by February, ningekupea pesa zote. Mimi niliona kama hauna haja na hiyo pesa.
Fikita, si hiyo February nimekutafuta na kupikia simu na ni block unaniambia tu mteja mteja. Wote line sijui servicing what. Mlikuwa mmepeleka simu kwa service.
Sungeuliza Safaricom kama nilichange line niliweka kwa line gani?
Fikita.
Sasa tufanye aje?
Fikita.
Maji ikimwagika imeshasoleka na kiendacho kwa mkanga akirudi.
Lamba hapa. Lamba hapa. Lamba hapa.
Weka hapo glucose.
Fikita pato unanichezea.
Silambangi mkono tupu.
Fikita pato unanichezea, si ndio? Utajua mimi ni mtoto ya Kiluya. Wacha nikwambie unanioa saa hii. Tunaenda kwako saa hii. Siwezi shinda kwa njaa mpaka nakuja ati hapa kutafuta chakula.
Oh, mimi nikuoe.
Si ndio?
Sasa hata mimi haikuwa plani yangu, si kwa tu.
Ni plani yangu sasa.
Juu niko na pesa yako mimi hapana.
30,000 ama uniwekelele hapa.
Sasa tutakuwa nakula nini?
Fikita, mimi sikuachi.
Yeah?
Mimi sikuachi.
Mimi nimekuacha.
Uende wapi? Unaenda wapi? Tuko na wewe sa
Mimi siwezi oa nini housewife.
I don't mind.
Siwezi oa housewife. Na mimi na house husband.
I don't mind. I don't mind please.
Oh, ona.
Fikita we, mi unanioa tena saa hii. At least siku moja tuonekana kwa TV waulize mlipatania wapi niko na
Sasa hii sasa ni kama forced marriage. Sasa mimi niko ache mimi.
hata za kitambo silikuanga hivyo, msichana anaenda kwa mtoni na anajipata ameshaoleka. Mimi leo mtanisema, watasema hata breaking news ikikuwa kwa village yetu, wao walipatana kwa takataka na washaoleka. Sina shida.
Mi naomba tutiforce.
Uniwachi. Mi uniwachi Victor.
Hapa mi naomba tutiforce tushare vitu kama vitu.
Tuanze basi, nipatie koti saa hii na unipatie hii longi.
Eh? Eh?
Amua. Unipee longi na unipee koti.
Hapana, koti na hii afadhali unue kwa hii koti iliachwanga na papu yangu.
Pasi ni yowe. Pasi ni yowe.
Naenda kwa lakini ujue mimi si
Mi unanioa tena saa hii.
one week peke yake sawa.
One week wapi? Milele na milele. Not unless uweke hiyo one week uweke hapa 30,000 yangu.
Pesa yako mimi sina. Twende ni kwa one week ikwe imeenda trifle mambo ya pesa yako uswaini.
In short unanipatia accommodation ya one week.
Eh? One week tu.
Aki wewe.
Eh. On one condition.
Aki wewe.
On one condition.
Semako, sema.
Eh? Utanipea.
Si ndio, sinakupeanga kila siku, nakupeanga chakula nikiimba kwa Mama Brayo, sinakupatianga ewe nini wewe wacha kwenza.
So najua I know you know what I mean.
Si ndio, ndakupea credit.
Twende tuoane. Sasa tutakuwa tunakula nini?
Tumeoana.